Tulipofika asubuhi, tumeanza zoezi la kutaka kupiga kura, lakini akidi ya tarafa hii ilikuwa tuwe na wapiga kura 572 pamoja na hawa viongozi walio mbele na nyinyi wajumbe kutoka kwenye kata 8 kwenye tarafa hii. Kura zilizopigwa ni 535. Hakuna kura iliyoharibika. Mmefanya kazi nzuri, na kura halali ni kura 530 na ngapi? Na tano. Sasa matokeo, kazi mlioifanya wenyewe, mimi ninaelezea tu, ninatangaza tu, kwa sababu kazi hii mmeifanya nyinyi kwa hiari yenu, bila shuruti, bila kulazimishwa. Mmekuja na mapenzi mazuri ya wanachama wenzenu wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Fausta Donatus Mgaya amepata kura 41. Anayefuata ni ndugu Betha Christopher Mgaya amepata kura 56. Ndugu Eleonora Mikaeli Mlelwa amepata kura 60. Ndugu Ifigenia Gerodi Mbawala amepata kura 172. Ndugu Vumilia Kasiani Tawete amepata kura 191. Ndugu Hilda Nathaniel Lunji amepata kura 252. Ndugu Kasa Stefano Maseko amepata kura 256. Na ndugu Romana Bernard Ngosongo amepata kura 277. Na ndugu Upendo Thomas Msambichaka amepata kura 297. Kwa mujibu wa ibara ya uchaguzi wa dola, kanuni ya uchaguzi inanitaka niseme kwamba wafuatao ndio walioongoza kura kwa siku ya leo katika uchaguzi wetu. Wa kwanza kabisa ni Upendo Thomas Msambichaka, na wa pili ni ndugu Romana Bernard Ngosongo, na nafasi ya tatu imeshikwa na Kazi Stefano Maseko. Hawa ndio walioongoza. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Matokeo ndio hayo, vikao vitaendelea, lakini niwasihi kwa mara nyingine kwamba umoja wetu, undugu wetu, urafiki wetu uendelee kudumishwa. Hii ni mwanzo tu wa mchakato wetu wa uchaguzi.
Uongozi huu tuliouchagua leo ndio tutakaofanya kazi katika chama chetu cha Mapinduzi, ndio tutakaosimama na kutetea wanawake katika jimbo letu la Madaba. Na ninawashukuru ndugu viongozi, kwa akili zetu tumeweza kuchagua viongozi ambao watatuongoza vizuri, watatembea na sisi vizuri, watatusimamia wanawake wote wa Madaba, jimbo la Madaba na halmashauri ya Madaba vizuri, lakini pia watasimamia na kutenda haki za wanawake. Kwa hiyo mimi niwashukuru wanawake wote Niwashukuru sana viongozi, lakini pia nitapenda kuwakaribisha viongozi ambao tumewachagua leo, madiwani wetu watatu ambao kura zilizidi, kura wamepata nyingi. Kwa hiyo nitawaita hapa mbele waweze kuja kutoa neno la shukurani kwenu nyinyi wanawake kwa kuwachagua. Tunajua kabisa walikuwepo 9, lakini katika 9 tuliowachagua ni watatu. Si kwamba hawa walikuwa wanafaa sana kuliko wengine, hapana. Au si kwamba wengine walikuwa hawafai sana, hapana. Tumewachagua hawa wote, sisi ni kitu kimoja, kama walivyosema ndugu zetu ambao kura hazikutosha kwamba sisi sote ni kitu kimoja na tuko pamoja. Kwa hiyo na hawa ambao kura zimekuwa nyingi wakapata ushindi, nao wako pamoja na sisi, hawana tofauti na sisi, lakini sisi sote ni kitu kimoja. Tusibaguane, tukafanye kazi kwa pamoja, tusitoke na kinyongo kusema labda hawa imekuwaje. Hapana, uchaguzi umekuwa wa haki na sisi wenyewe tumeona, tumepiga kura vizuri, tumehesabu kura vizuri, na wasimamizi wetu wamesimamia kura, kuhesabu kura kwa haki kabisa bila kumpendelea mtu, na tumehesabu kura hadharani. Sisi sote tumekuwa na moyo mmoja, si ndio wanawake viongozi? Kuna mtu ambaye anaweza akasema kuna kasoro ambayo imetokea? Hakuna kasoro. Basi mimi niwashukuru.
Mwenyekiti wetu wa wilaya kwa namna ulivyouendesha mkutano huu mpaka hatimaye mkutano huu umeisha tukiwa salama salimini. Maana kama unavyojua uchaguzi unakuwa na mambo mengi sana. Lakini nikushukuru kwa namna ulivyoendesha zoezi zima la uchaguzi. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ndio katibu wetu wa jumuiya ya wazazi wa mkoa huu wa Ruvuma, akiongozana na msimamizi msaidizi kwa namna walivyoliendesha zoezi zima la uchaguzi. Hata wenyewe wajumbe pamoja na wagombea mmekiri kwamba uchaguzi umeendeshwa kwa uhuru na haki, hakuna mtu ambaye aliyeonewa. Kila hatua tulikuwa anawashirikisha wagombea kila hatua kwa hatua mpaka hatimaye tumefika zoezi hili la mwisho. Binafsi nimewapenda sana kina mama wa Madaba, maana wapiga kura walikuwa wengi, lakini kura haijaharibika hata moja. Nyinyi ni wanawake shupavu, nyinyi ni wanawake ambao mnatosha. Kwa hiyo hata wale viongozi ambao waliwapeni nafasi za kuongoza kuwa viongozi wa matawi pamoja na kata hawajafanya makosa, kwa sababu nyinyi ni watu makini sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni na kuwapongezeni wale wote ambao walitia nia ya kugombea katika tarafa hii. Tulikuwa na wagombea 9 na wale wagombea wengine ambao kura hazikutosha, mmeona walipokuja kutoa maneno yao ya shukurani. Wameonyesha ukomavu. Huu ndio ukomavu wa kisiasa. Nafasi zinazotakiwa ni chache, lakini wagombea ni wengi. Kwa hiyo wameonyesha ukomavu na wamesema kwamba watatoa ushirikiano kwa wale ambao wameongoza, na endapo hatua ya mwisho uteuzi, maana msimamizi alisema kwamba leo tumepiga kura, michakato mingine itaendelea mpaka hapo baadaye. Lakini pia niwapongezeni sana wale ambao mmeongoza. Mwenyezi Mungu awatangulie, Mwenyezi Mungu awabariki. Tupo pamoja. Wanawake wamewaamini na naamini mtaenda kufanya kazi za wanawake hawa ambao wamewaamini. Wamewakopesheni imani na nyinyi mwalipe imani. CCM oye! Nisiwe mzungumzaji sana, kipekee mimi nawashukuruni sana wajumbe wote ambao mmehudhuria katika mkutano huu, lakini pia nawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, mmeshiriki nasi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, waandishi wa habari, madereva wetu na watu wote, vijana wa itifaki, nawashukuruni sana. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Nawapenda sana wanawake wa Madaba. Tutakutana katika shughuli nyingine za kuimarisha chama pamoja na jumuiya yetu.